Bwana, inakuwaje? Mimi naitwa Mchaga OG kutokea Wasafi TV. Bwana, leo tumekuwa blessed na DULLVAN, mmoja kati ya makomedian wakubwa sana kutokea hapa Tanzania. Inakuwaje mzee wangu?
Kama kawa mzee.
Poa?
Ah, niko poa. Naona umepoa bwana.
Ah, wewe ndio umepoa bwana.
Mr. Chambuni ni.
Bwana, sasa hivi naona una mabodyguard bwana. Umegundua nini sasa hivi? Kuna watu ambao unahisi kuna watu wa barabara wanakufuatilia mpaka ukaamua kuwa na ulinzi sasa hivi, au ndio mzee wangu umechukua tu kama fashion kwa sababu fulani ana mabodyguard, acha na mimi nitembee nao?
Hamna, yani mimi hawa ni watu ambao mara nyingi huwaga niko nao mara nyingi sana. Na niko nao kwa sababu kwanza kama washauri ambao wakikaa nyuma yangu wakiona mbele kuna kitu naenda kukosea, basi wao wana direct kwamba mbona hichi tukifanya hivi hivi na hivi. Kwa hiyo mimi mara nyingi natumia mabodyguard pia kama washauri. Ya, lakini kuni protect bwana, bwana.
Au ndio kulinda brand?
Watu wanaweza akakuona tu akataka kukupiga kibao. Kwa hiyo hawa wapo kwa ajili ya kuwashughulikia.
Sawa. Kubali. Nini siri ya DULLVAN kupata deals nyingi? Tunaona unapata deals nyingi sana, tofauti na watu wengine kama kina mkali wenu, tofauti na makomedian wengine. Kwa nini DULLVAN anakuwa anapata deals nyingi? Nini? Umepiga wenzako ndele mzee wangu?
Hamna, sasa unajua kila mtu jinsi anavyojitengeneza. Alafu mimi nimejitengeneza kwenye mazingira ya kuaminika kwenye kazi. Kuaminika kwenye kazi, nafanya kazi sana, nafanya kazi pia na makampuni makubwa. Nafanya kazi na Mr. Chambu, nafanya kazi na NMB as a brand ambassador, nafanya kazi na DSTV, nafanya kazi na Star Times, nafanya kazi na makampuni makubwa sana. Kwa hiyo uaminifu, kufanya kazi za watu kwa wakati, hiyo ndo siri bana. Yeah.
Kubali. DULLVAN unafanya vizuri sana na katika namna ambavyo unafanya komedi yako, moja kati ya karakta ambazo unazifanya vizuri sana, karakta ya mwanamke. Mimi natamani kusikia pia kutoka kwako comment za watu zipoje, kwa sababu kumekuwa kuna comment nyingi sana mitandaoni kwamba ili jamaa ili kama nani fulani, punga ili, unajua zile vitu, comment kama hizo nyingi. Ukikutana na comment kama hizo, wewe unaambiaje watu?
Mimi naambia wafanye kazi tu kwa bidii. Wafanye tu kazi kwa bidii, maisha ni mazuri sana kama ukiwa na hela. Hicho tu.
Maisha ni mazuri?
Kama ukiwa na hela.
Kwa ina maana DULLVAN ana mzigo wa kutosha kuliko makomediani wengine.
Mimi nawaambia tu maisha ni mazuri kama ukiwa na hela. Kwa hiyo tu wao wafanye kazi, waache maneno maneno. Waje kwa Mr. Chambu, wakiona wanajisikia sana kucomment vibaya, basi waje kwa Mr. Chambu wajichagulie t-shirt zao kali, wavae, wapendeze, afu waposti picha. Yeah.
Mimi natumaini wewe upo kwenye mahusiano DULLVAN, au sio? Si ndio? Ni kweli?
Hapana.
Ah, DULLVAN.
Bado bwana, bado sijabahatika. Ila
Okay, sawa sawa. Ukiwa katika process za kutaka kumtokea mwanamke ili uone kwenye kimahusiano na namna na kulinganisha na kazi ambayo unafanya, kwa maana ya kwamba career, namna ambavyo unaigiza kama mwanamke ile pale, kunakuwa kuna changamoto gani pindi ambapo unamhitaji mwanamke wa kuwa naye?
mara nyingi hamna changamoto. Unajua tena.
Hamna zile mimi siwezi kuwa nayo sika
Hamna, mimi sukari yao. Yaani leo ndo nakuibia siri. Wanawake wananipenda sana.
DM kama zote.
DM lazima, mtoto wazuri lazima.
Nasikia unalelewa mzee wangu.
Mimi silelewi. Mimi nafanya, mimi hard work, yani nafanya kazi kwa bidii kama unavyomwona Nasibu vile. Yaani mimi ninavyomwangalia Nasibu basi na mimi ndo nafuata nyayo zile zile. Kwa hiyo mimi ni hard worker sana yani.
Au sio?
Yeah.
Nasikia una mijimama lakini ambayo inakukubali sana, inakulea DULLVAN.
Na Nasibu anaelewa?
Anasibu alelewi.
Basi mimi silelewi.
Wote la kuambia mashabiki zako sasa hivi DULLVAN.
Mimi nawaambia kwamba wakaribie kwa Mr. Chambu. Duka letu lipo Kariakoo, mtaa wa DDC, chumba namba 5. Kuna nguo za kila design. Wateja wetu wa mikoani tunatuma mizigo, wateja wetu wa nje ya nchi tunawatumia mizigo. Nia na madhumuni ya kufungua duka hapa Kariakoo mtaa wa DDC ni kuwasogezea huduma wateja wetu wa Kariakoo wa jumla na rejareja, kwamba tusiwape tabu tena ya kuja kule Sinza, huduma ipo karibu. Kwa hiyo wafurahie huduma nzuri kutoka kwa Mr. Chambu, lakini pia nawapenda, tuendelee kusapotiana. Kikubwa ni kusapotiana.